Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, mama yangu, maana ndo alinipa kibali nikaja hapa. Na kupitia neno moja la Pastor Myamba ambalo lilifungua maisha yangu, nilikuwa naumwa na nikapata deliverance, nikapona. Namshukuru sana Mungu. Ilikuwa ni wakati mgumu sana katika familia yetu, maana nilikutwa na kansa katika kidole changu. Lakini aliongea neno moja tu, hakuniombea sana wala nini. Aliniambia nimtumikie Mungu, maana ni jambo dogo sana kwa Mungu na ni ndani ya sekunde moja nitapona. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, maana hospitali hiyo hiyo ambayo ilisema na kansa ndio hospitali hiyo ambayo ilisema sina kansa. Kwa
Karibu mama na wewe.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Alikuja hapa akiwa na kansa ya kidole. Mama huyu akamleta mwanaye akiwa amekata tamaa kabisa. Nakumbuka siku hiyo ametoka hospitali ameambiwa kwamba mwanaye ana kansa. Alikuja akiwa amechoka sana. Sio kuchoka kimwili, lakini kiroho amechoka sana. Aliona kama hakuna tumaini kabisa. Haleluya. Lakini kansa kwa Yesu, vile inavyoonekana kwa Yesu ni tofauti na inavyoonekana hospitali. Haleluya. Hospitali kuna namna kansa inaonekana na utiisho wake. Lakini unapokuja kwa Yesu, kansa na mafua vyote vililipiwa gharama moja. Kwa hiyo usiogope. Na hatimaye kwa neno moja tu kijana akapokea uponyaji wa kansa iliyoanza kula kidole. Huyo ni Yesu tunayemwabudu. Huyo ni Yesu aliyelipa gharama. Sifa, heshima na utukufu vyote tunamrudishia Bwana Yesu. Yeye ndo anayeponya kansa. Kama alivyoponya kwa kijana huyu, ndivyo anavyoweza kuponya we magonjwa yawayo yoyote. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Amen. Mama, ulijisikiaje siku ambapo ulienda ukakuta mwanao hana kansa?
Nilifurahi sana Pastor.
Ulifurahi sana?
Ndio.
Ulimtukuza Bwana Na uliamini ya kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu?
Sana. Ndio.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Kuna lolote la kusema?
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli Bwana alinifanyia kicheko. Haikuwa rahisi kwetu. Sisi ni familia tuliotoka kwenye Ukatoliki. Sasa nina watoto watatu. Lakini huyu mtoto alikuwa ni mbishi. Tangu nimeokoka nikimwambia habari za Yesu alikuwa anaona kama anampotezea muda. Ana mdogo wake yuko pale, anampenda Yesu, na anayemfuata pia yule pale anampenda Yesu, lakini alikuwa hatakagi kusikia. Ukimwambia Yusto leo tunaenda kanisani, anakuambia mama usimkwaze baba. Unajua baba hapendi. Atanitoroka tu aingie hata misa ya kwa, yani tu nisimuone asije akaenda. Lakini kupitia tatizo alilolipata, pastor alimwambia neno moja, akamwambia hili tatizo ni dogo kama utakubali kumtumikia Bwana. Kweli nilimuona Bwana, na pia nishafika hapa nikashuhudia siku moja. Maana alikuwa akisikia mama anaomba na yeye ni huko huko. Yaani alikuwa anaingia chumbani kwangu saa nyingine hata apigi hodi. Akijua tu ninaomba na yeye anakuja anaomba. Saa nyingine anakuambia mama leo nimefunga, mama leo namtafuta. Kwa kweli ilikuwa ni surprise katika maisha yangu. Lakini nataka nikutie moyo. Sikujua ni kwa nini Mungu alinitendea au ni Mungu aliniruhusu siku hiyo nilimtumia pastor message. Pastor, kama unakumbuka nilikuwa hospitali.
Yeah.
Nilikupigia picha cha kidole cha huyu kijana nikakutumia. Nikamwambia pastor, naomba umuombee mtoto wangu. Ni kweli nilikuwa nimeokoka na mahali ninapoabudu, lakini nilikuwa ni partner wa Pastor Myamba na free miaka miwili sasa. Na nilikuwa sijawahi kumuona kwa macho. Siku hiyo nikamtumia hiyo picha. Nilipomtumia akaniambia naomba. Baadaye kitu ikaniambia twende. Nikatoka nikaja. Na nilikuwa sina mpango wa kuja. Wala nilikuwa sikufahamu na kuona, najua tu nilikuwa nakuona kwenye Bongo Movie, lakini nilikuwa hata sina mpango wa kuja. Lakini sikio nikajikuta ninakuja. Nataka nikwambie nini? Kama unamtolea Mungu sadaka ya partner, endelea kumtolea. Usikate tamaa. Yaani kisiwepo chochote cha kukutoa. Maana lile neno nililolipata ndio lililobeba muujiza wangu.
Ninampenda sana Mungu, napenda sana kumtumikia Mungu. Hata kipindi namwahidi pasa kwamba nitakuwa partner, mimi ni mama wa nyumbani, sina kazi wala sina chochote kwamba nitaingiza hata 10 kwa siku. Lakini nimwambia Mungu, wewe ndio uniwezeshaye. Na wala sio huduma ya kwanza kufanya hivyo. Nimekuwa nikifanya hivyo, yani ndio asili ya maisha yangu. Lakini Mungu amekuwa akionekana kwangu kwa jinsi ya tofauti sana, maana hajawahi kunipungukia hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi pastor anavyosemaga kwenye mahubiri yake kwamba usiache kuwa sehemu ya kazi ya Bwana. Nikwambie mtu wa Mungu, usiache. Simama kwa jinsi yoyote. Hata siku nyingine mjaribu kabisa. Kama yule mwanamke mjane alikupa anaunga kidogo tu, akauchukua ule unga kidogo akaenda akamtengenezea mtumishi wa Bwana chakula. Yeye akaamua kufa na mtoto wake. Lakini Mungu hakumwacha. Ndivyo Mungu alivyo. Kama unafanya kazi ya Bwana, ifanye kabisa. Usije ukasubutu hata siku moja kusema narudi nyuma. Wewe songa mbele. Kuna mahali tu Mungu atakutoa. Mbarikiwe sana.
Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana.